Basi asante sana ndugu zangu wa baba wa kivita na historia ya dunia, lakini pia nitangulize zangu shukrani kwa wote ambao wameendelea kutusupport na kutuunga mkono. Nitangulize zangu shukurani kwa wote ambao basi umeendelea kutusapoti ama kutuunga mkono sisi wa baba wa kivita na historia ya dunia, IBM Channel na MBM Channel. Lengo kubwa ni kuhakikisha basi wote tunaishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga. Ndio lengo letu kubwa, wana ukuu wa Mwafrika. Basi mimi niseme kwamba ndugu yangu mmoja amenikumbusha, ameniambia kwamba bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mzaa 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 wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Na mimi nakwambia ndugu yangu ya kwamba wanasema bata, Waswahili hawa wanasema bata anayetembea sana na vifaranga ndo anayeua vifaranga. Bata anayetembea sana na vifaranga ndo anayeua vifaranga. Sasa bado mambo ni magumu. Mapinduzi ambayo yametokea nchini Gabon tumeyaona. Mapinduzi ambayo yametokea nchini Gabon tumeyaona, tulifurahi sana. Na vijana wengi Afrika nzima, kwa sababu Afrika yote wamejaa vijana, na vijana wengi Afrika nzima wanasupport na wanaunga mkono mapinduzi kwa viongozi ambao ni wazandiki wala rushwa, corruptimania, kleptomania, viongozi ambao wanaamini katika matumbo yao tu, katika matumbo yao tu. Vijana wengi wanaunga mkono mapinduzi, lakini sio kila mapinduzi. Lakini sasa sio kila mapinduzi basi anakuwa na nia njema. Hata miaka ya nyuma, miaka 60, mapinduzi mengine yaliandaliwa na vibaraka tu. Marekani alifadhili mapinduzi ya Afrika, yale mapinduzi ya miaka 60, miaka 70, miaka 80 hapo Nigeria ukienda hapo kwa kina Muhammad Buhari, wameonja moto wa jiwe kina Muhammad Buhari. Wakina Sani Abacha wameonja moto wa jiwe, wakina Sani Abacha aliuawa Sani Abacha. Wakina Ibrahim Badamasi Papa Babangida Nigeria walionja moto wa jiwe hapo Nigeria hapo. Na viongozi wengine wengi wengi sana ambao tunawafahamu na Afrika kwamba sio kila mapinduzi na nilizungumza juzi, sio kila mapinduzi unayoyasikia au yanayofanyika basi anakuwa na nia njema ya kuwaletea maendeleo wa Afrika. Mapinduzi mengine ni ya kiwaki. Mapinduzi mengine ni ya kipuuzi. Mapinduzi mengine yanafanywa na wale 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 ambao tunawapigia kelele, wale wale ambao ni matapeli, ambao ni wakubwa zenu, hao hao pia wanaweza wakaandaa mapinduzi vile vile. Na huku mkaima mapinduzi ya kijeshi, kumbe ni kwa hiyo mapinduzi ya Gabon nilikuwa na wasiwasi nayo mwanzo. Tunasema ndio kwa nia njema. Gabon ni nchi masikini ile, ina upigaji mwingi, kanchi kadogo kwanza, kanchi kana watu milioni 2, kadogo sana, lakini bado kana rasilimali za kutosha, lakini bado wananchi wake masikini. Kiongozi anakaa miaka 50 madarakani, ni mjomba mdogo mtu, mjomba mtoto, mjomba mtoto, upuuzi mtupu. Wezi ni wale wale, wote hawa ni vibaraka wa Ufaransa. Nyuma katika historia, angalia hapo Kongo. Angalia Kongo alipoingia madarakani Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga 64 65. Mobutu aliwalaumu sana wanasiasa, akasema wanasiasa wameifikisha Kongo pabaya. Anaongea kabisa, ameshika maiki, wanasiasa wameifikisha Kongo pabaya. Sasa ameingia yeye, sasa anakuja kuleta mabadiliko. Kumbe yeye mwenyewe pia aliingia madarakani. Aliingia madarakani kwa kupewa support na Ufaransa, kupewa support na Marekani, kupewa support na mataifa ya Ulaya yote, wakamuunga mkono Mobutu akawa madarakani miaka 33. Miaka 33 yuko madarakani, lakini Kongo imekuwa ni Kongo, Kongole. Kongo imekuwa ni Kongole. Hakuna kitu. Kongo ni Kinshasa. Naye akawa anasimamia maslahi ya mabeberu. Anasimamia maslahi Mobutu, maslahi Amekuja kupata akili Mobutu ya kwamba sana anaibiwa, ya kwamba anatumika. Miaka 30 imeshapita, muda umeshaisha. Mwisho wa siku tena Mobutu ikabidi baadaye Mobutu tena anakuja kugeuka, anakimbilia Urusi na China wamsaidie, miaka imeshaenda. Wakasema wewe acha ujinga wewe. Tu Mobutu ilifika sehemu akawa analindwa na Ufaransa, analindwa na Israeli, analindwa na vikosi vya Umoja wa Kimataifa. Ndio vimekuwa ndio vimemlinda Mobutu miaka, vikosi vya Umoja wa Kimataifa UN, hao wanaojiita walinda amani ambao wamejaa Kongo, walinda amani. Wale sio walinda amani wale. Wale wanalinda maslahi ya wakubwa zao, wale sio walinda eti walinda amani. Walinda hamna walinda amani. Wanalinda mali, wanalinda amana kwa wakubwa zao. Hamna cha amani pale, labda kama wanalinda amana. Eti walinda amani. Amani ipi? Amani ipi? Afrika bado na mpwela mpwela. Kwa hiyo bata anayetembeza vifaranga wake sana ndo anayeua watoto. Bata anayetembeza vifaranga wake sana ndo anayeua watoto. Na ukumbushe tu mzaa mzaa huu wa mbuzi, na ukumbusha mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Ndivyo jinsi ilivyo barani Afrika. Tuna viongozi lakini wapo kwenye viyoyozi. Tuna viongozi lakini wapo kwenye viyoyozi, hawahangaiki kabisa na rasilimali za Afrika. Wao ni matumbo yao tu, matumbo yao tu, matumbo yao tu na familia zao tu, huku wakati watu wengine wanaangamia na kusaga meno, watu wa chini kabisa. Sasa Gabon umefanyika utapeli, yani mapinduzi ni ya kitapeli sana yale. Na mimi nilisema kuna wasiwasi kabisa mbona mapinduzi ya kitapeli, sababu ametoka Omar Bongo amekufa 2009 baada ya kuishi madarakani miaka 42. Omar Bongo kanchi kana watu milioni 2. Kwa kipindi hicho Omar Bongo anaingia madarakani baada ya kiongozi wa kwanza wa taifa hilo Omar Bongo aliingizwa madarakani na Mfaransa ndio aliyemsimamia. Omar Bongo amekuwa chini ya Ufaransa kwa miaka yote hiyo 42. Amekufa akaingia mtoto wake ambaye wanasema sio mtoto wake by the way, lakini ni mtoto wale wale tu. Ali Bongo ameingia Ali Bongo pale. Kaingia Ali Bongo 2008 2009, miaka 18 yuko madarakani, bado nchi ni maskini. Sasa unajiuliza, nchi na rasilimali, hawa viongozi wetu huwa wanavuta bangi? Najiuliza, hawa viongozi wetu hawa, yani huwa wanavuta bangi? Sasa haiwezekani nyie mtu nchi ina haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Peleka yale makombora ya uranium iliyopungua, alafu na ndege zile za F-16. Urusi imetangaza itatumia mabomu mazito ya nuclear hypersonic.
Urusi huyo.
Ametangaza moja kwa moja, alafu vikosi ameweka tayari. Ina maana hapo kwa hiyo tunachokisubiria kwa sababu ndege, maana Ukraine sasa hivi haina uwanja wa kutuisha ndege pale, haupo, viwanja vyote vimepigwa. Kwa hiyo wanaanza
Viwanja vyote na viwanja vyote vimepigwa.
ndege Moldova. Moldova siko NATO,
Moldova sio mwanachama, lakini nadhani sina hakika, lakini sio mwanachama wa NATO Moldova.
sio mwanachama, lakini nasikia watazituisha pale kutoka pale kwenda kushambulia.
Moldova kuna jimbo pia la Urusi pale Moldova. Liko jimbo pale la Urusi kabisa pale Moldova pale. Ndani ya Moldova liko jimbo la moja ambalo linafadhiliwa na linaunga mkono siasa za Urusi ndani ya Moldova. Nadhani sijajua jina lake, nadhani ni Transnistria kama Transnistria, kama sina uhakika vizuri zaidi nitarekebisha. Lakini pale kuna jimbo la sasa Santiago. Haya makombora ya uranium haya yanayopelekwa na Marekani ni makombora ambayo ni hatari pia, sio tu kwa Urusi, kwa hatari pia yatakapokuwa yametua katika ardhi ya Marekani, ardhi ya Ukraine.
Kumbuka madhara ya uranium ni makubwa.
Maana ni kama nuclear.
Nikumbuka madhara uranium ndio inatumika pia kutengeneza nuclear. Ndio inayotumika hiyo. Sasa na pia vile vile wamesema kwamba wazungu walikubaliana wiki iliyopita kwamba watamsupport Zelensky. Wataendelea kumsupport Zelensky mpaka kieleweke. Ndivyo walivyokubaliana. Mpaka kieleweke. Na hii ya nuclear kuwa sawa, Vladimir Putin sidhani kama wanafanya hivyo, lakini hawawezi kufanya hivyo kwa sababu bado hakuna kitisho cha kumfanya yeye Vladimir Putin atumie ile Sarmat. Na by the way, unatumia Sarmat wewe kupiga nani?
Ndio.
So Sarmat ile Santiago, Sarmat ni intercontinental ballistic missiles. Intercontinental. Ile haiwezi piga kilomita 300.
Sawa.
Haiwezi piga kilomita 500. Haiwezi piga kilomita 1000 ile. Haiwezi piga kilomita 2000 au 3000. Hii ni kilomita 8000 mpaka kilomita 25,000. Ni intercontinental. Piga Marekani huko, piga ile inapiga mbali.
Sawa.
Sasa Urusi, huenda Urusi Santiago amesema hivyo, lakini kwamba ameweka Sarmat sawa. Tunakumbuka hata mwanzo pia alikuwa ameweka vikosi vya nyuklia sawa. Tunakumbuka pia vile vile akasema kwa akaagiza wizara ya mambo ya afya ya Urusi iandae chanjo. Vikosi vya nyuklia vimewekwa sawa, sio mwaka huu, mwaka jana. Mwaka jana ndio vilikuwa vimewekwa sawa. Mwaka huu wameweka sawa hayo mamio mitambo hiyo Sarmat ama mabomu ya kishetani hayo, makombora ya kishetani masafa marefu. Sasa unaweka sawa makombora kama hayo, unataka kumpiga na Ukraine, kumpiga Marekani, Ukraine haiwezekani kwa sababu ni vitisho tu anaweka pale na nini, vitisho tu kwamba adui ajiangalie, lakini kama anataka usiweke sawa hayo makombora hayo mabomu na nini, usiweke sawa, wewe nenda.
Ndio.
Unamwekea sawa nani? Kwa sababu mwisho kwa hayo hiyo sawa ni makombora makubwa. Upige kama Marekani, sio upige Ukraine. Kupiga Ukraine unakuwa kama vile na wewe umechanganyikiwa. Yaani upige Ukraine na Sarmat.
Eti.
Hawezi tumia hayo Santiago kwa sasa hivi.
Makombora makubwa.
Hakuna kitisho cha moja kwa moja cha kumlazimu Urusi atumie Sarmat. Hicho kitisho hakuna, hakuna hiyo hatari. Wewe hauwezi tumia Sarmat kwa sababu ya ndege ya F1, ya ndege ya F_16 -16. Huwezi tumia, huwezi kuja wewe mwenzako anakuja na videge hivyo vya -16 afu utishie na Sarmat. Labda kama tunatishia tishia, lakini hakuna Sarmat itatumika tu pale ambapo Urusi ipo katika hatari.
Sawa. Mpoki. Sasa samahani kidogo. Nasikia kuna makombora fulani yale ya vishada yaliyotoka Marekani. Walisema yatabadilisha mchezo pale Ukraine. Kwa hiyo yaliishiria wapi?
Mchezo wa nani sasa?
Mchezo wa Ukraine kwamba watakomboa nani majimbo yale.
Unakomboaje? Kwa sababu kumbuka kuna ulinzi ambao sio wa kawaida. Ulinzi wa ardhini, ulinzi ambao Urusi ameweka, ile buffer zone ambayo Urusi ameweka ni sio ya kawaida. Sio ya kawaida kabisa Santiago.
Kwa hiyo makombora ya vishada ina maana ya kufua dafu.
Yanafua dafu wakati wenzako wapo kilomita kama 100 hivi huko nyuma, na hapo katikati unapitaje hapo?
Sawa.
Hawezi fua dafu ile, ni kuhangaika tu. Hata uranium ni kuhangaika tu. Hata hii F_16 ambayo inapelekwa ni kuhangaika tu.
Haya, turudi kule kwa nani, kwa Josep Borrell.
Josep Borrell wapi tena? Wapi kwa Santiago?
Josep Borrell yule nani, Viktor Orban wa Hungary.
Anasemaje?
Walipiga kura ya turufu kutopeleka nani pesa tena Ukraine.
Angali ni wapinzani tangu mwanzo.
Lakini Josep Borrell nadhani walikubaliana kutopeleka pesa nani Ukraine.
Wale tangu mwanzo hawakumwekea Urusi vikwazo, kumbuka Santiago.
Ndio.
Wale hawakumwekea Urusi vikwazo Na wale wapo kinyume na vikwazo, na wao wenyewe wanatengwa tengwa sana Umoja wa Ulaya kwa sababu ya kusimama sana na Urusi. Wale ni wakweli zaidi, wamesimamia ukweli zaidi, wameona haina maana, wana misimamo. Sasa yeye ndo hatapeleka.